Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Moto ambao chanzo chake hakijajulikana mara moja umeteketeza nyumba ya mkazi mmoja katika eneo la Tegeta Wazo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Katika tukio hilo ambalo limejiri leo mchana, hakuna majeruhi wala vifo, huku kukiwa na hasara kubwa ya kuungua kwa mali na juhudi za wananchi kuokoa magari mawili yaliyokuwa yamepaki ndani ya nyumba hiyo zikifanikiwa. Wakizungumza na EATV, wananchi waliofika kusaidia juhudi za kuzima moto huo wamesema kwamba jeshi la zimamoto na uokoaji linatakiwa kuweka mipango stahiki ya kuhakikisha linafika maeneo yanapotokea matukio ya moto kwa wakati, kwani tukio hilo lilidumu kwa zaidi ya dakika 40 ndipo magari ya zimamoto yakawasili.
Yenyewe imekuwa ni kama changamoto hapa, imetokea ajali ya moto, lakini kwa kweli kinachosikitisha ni kwamba watu ambao walitakiwa waje watuokoe kutusaidia wamechelewa. Kwa hivyo sisi wenyewe wananchi ndio tumejikomiti na kupambana na swala kama hili, lakini bado changamoto tunayo, moto bado unawaka kweli kweli. Unaona, yes, lakini ni maumivu makubwa sana kwa kweli. Ombi langu ambalo ningesema kwa kweli, wangekuwa wanafika kwa muda mwafaka. Kwa kweli wameita kama mara tatu hivi, lakini wanachelewa kufika, yaani hatujui shida ni nini kwa kweli.
Simu ilipigwa muda mrefu na sisi tulikuwa kati tukizidi kushughulikia nini kuzima moto, tukiwasubiria tunaona hawafiki. Kwa tumetumia nguvu nyingi kuzima moto, tukiwasubiria fire, kiukweli wamechelewa, yani wamechelewa.
Kuwepo hapo kuna tukio la moto, nyumba imeungua, haijajulikana shida ni nini, but zimamoto wamekuja muda sio mrefu hapa, wamejaribu kuzimazima hapo.
Tuendelee na Kurasa. Jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kagomo kata ya Mahina wilayani Nyamagana mkoani Mwanza Bwana George Shaban mwenye umri wa miaka 55 kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mtoto wake mwenye umri wa miaka 14 Emmanuel George ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi Nyangurukuru, akimtuhumu kuiba mahindi mabichi mawili kwenye shamba la jirani yake. Kamanda polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema mwenyekiti huyo wa mtaa baada ya kubaini mtoto wake huyo ameiba mahindi alianza kumchapa kwa kutumia fimbo, ndipo mtoto huyo akazidiwa na kumfikisha katika kituo cha afya Buzuruga kwa ajili ya kupatiwa matibabu.
Na baada ya kuona mtoto wake amezidiwa, aliamua kumpeleka katika kituo cha afya cha Buzuruga kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini hali ilibadilika, baadaye mtoto huyo akatakiwa kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando, ambapo bahati mbaya mtoto huyo alipoteza maisha. Kwa hiyo huyu baba amekamatwa, na kimsingi baba huyu baada ya tukio hilo la kikatili kwa mtoto wake aliamua kujisalimisha katika kituo cha polisi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani Machi 8 mwaka huu, imeeleza kwamba mafunzo kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia yamekuwa yakisaidia katika maendeleo ya jamii, hasa kwenye nyanja ya kiuchumi na siasa. Mhadhiri msaidizi wa masuala ya ukutubi na habari kutoka Chuo Kikuu Huria cha Dar es Salaam Vincent Mpepo akizungumza katika mafunzo ya usawa wa kijinsia amesema yamekuwa na mchango mkubwa uliopelekea wanawake wengi kujitokeza na kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi, ingawa bado haijafikia 50 kwa 50.
Msingi kufikia ile asilimia 50 kwa 50 bado hatujafikia, lakini kuna kiasi ambacho tunaona tumefikia, kwa sababu tangu zilipoanza zile kampeni au vuguvugu la kutaka haki sawa kwenye siasa, kwa mfano, wako wanawake wengi wanagombea nafasi mbalimbali za kisiasa.
Wanafunzi wengi wa kike wanajiona ni inferior, kwamba hawawezi kushiriki vitu vikubwa. Wakiangalia mapresenter au reporter wengi kwenye media ni watu ambao ni wanaume. Kwa hiyo wanajua nitaendaje kucompete na mwanaume yuko pale. Kwa hiyo utakuta anajiona kwamba ni inferior. So itatusaidia kuwa encourage.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, jina langu ni Samson Charles, nikikutakia weekend njema. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa East Africa Television.